Shikamoo.
Marhaba.
Ah, bro. Mimi ndo juzi kati nilikuja hapa nikaja kuulizia kuhusiana na swala la chips. Nikakuulizia nikamkuta sister fulani hivi akaniambia nije leo. Sasa nimeona bwana nije nikusikilizie.
Wewe ndio dogo wa chips?
Eh, ndo mimi.
Kwanza uvaaji wako, uongeaji wako, yaani unaonekana kabisa huna nidhamu. Sidhani kama naweza mimi nikakusaidia wewe kupata kazi.
Hamna bro. Hayo yote maisha tu, lakini mimi kama napata sehemu nzuri nini naoga, ukwasukwasi wote unaondoka bro, mwenyewe utanisahau. Yaani wewe nipe mimi hata mwezi mmoja mimi niko tayari kufanya kazi bure afu mwenyewe utakubali bro. Huu kwasukwasu tu, lakini kama nikija kuoga nini kitakata mwenyewe utanishangaa bro.
Hapo nyuma ulikuwa unafanya kazi gani?
Hapo nyuma mimi waga mimi nasukasuka washikaji nini maile ile nini waga nasukasuka. Kitu cha dread nini naweza kuwatoa.
Sasa kama wewe ni msusi wa maile na biashara ya chips, si utakuwa kila siku unauza viazi, mimi nitakuwa napata hasara, watu wanakuwa hawali nyama hapa. Sababu maile wengi huwa hawali nyama.
Nisaidie bro. Mimi nione nichukulie kama mdogo wako kule nyumbani umeona? Kwa sababu mimi maisha mtaani hivi tunavyohangaika hangaika 200 300 tunakuwa tunapata jao tunakuwa jao, lakini mimi ukinisaidia mimi niko tayari hata kufanya mwezi mmoja bure bro. Wewe mwenyewe utakubali. Yani. Nisaidie kama ndugu yako bro, nakuomba.
Umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi nimesoma chekechea mpaka darasa la kwanza.
Hmm? Unaweza kuandika kweli wewe?
Kuandika Kiswahili au?
Basi tunaona mandhari ya hoteli hii kwamba wanakuja wageni tofauti tofauti, kuna watu wenye heshima zao, kuna wazungu wanakuja hapa. Sasa wewe kwa hali hii unaweza ukahudumia mtu mwenye heshima zake kweli?
Mimi bro ukiniweka sehemu yoyote mimi hata kuandaa nini mimi naweza. Yaani sio lazima mpaka wazungu nini, mimi naomba nisaidie kaka, nisaidie kama vile unavyomsaidia mdogo wako. Nakuomba kaka. Hamna tatizo lolote, mimi naamini nitaweza tu. Wewe nipe hata mwezi mmoja mimi niko tayari kufanya free afu mwenyewe utanikubali bro. Mimi naamini mimi naweza bro. Kwani kizungu si wati zati, mimi nitajitahidi tu bro, mimi nitaweza.
Ah, sitakuruhusu uandike kitu hicho kizungu sababu utakuja kuwatukana wageni. Sasa kikubwa, yani kimaadili na muonekano wako, yani wewe huwezi kufanya kazi katika hoteli kama hii.
Kaka mimi nakuomba usinifanyie hivyo kaka.
Ah, sawa.
Mimi niko tayari mimi kaka. Mimi kweli mimi nitaweza, wewe mwenyewe utaniona.
Sawa, sawa, mimi nitakusaidia, mimi binafsi nitakusaidia, lakini utafanya kazi chini ya uangalizi ndani ya mwezi huo. Kama utaweza kufanya kazi vizuri, basi nitakupa ajira ya kudumu. Ila kikubwa ninachotaka kuomba, badilisha mavazi hayo unayovaa na hizi nywele, kama kuna uwezekano ukanyoe, umeona eh?
Baridi.
Yaani uje katika muonekano wa smart ili uweze kuendana na hii mandhari ya hii hoteli. Lakini sasa kikubwa, humu wafanyakazi wangu mimi wengi huwa wanalala humu, kuna chumba cha kulala wafanyakazi. Sasa umri wako huu, wazazi wako wewe uko nyumbani hawatakuja kukukataza labda kulala nje ya nini.
Kuhusiana na swala kulala bro, sio na wasiwasi. Mimi kiniambia hata ile miezi mitatu, miaka minne, mitano, mimi niko baridi tu fresh, hamna taabu bro. Yaani kuhusiana na swala la kulala wala sio na wasiwasi.
Sasa wewe inabidi uende nyumbani ukatoe hizo nywele ukabadilishe nguo, yani uoge uwe katika muonekano sasa. Ehe, alafu ukija hapo basi nitakukabidhi huyo mtu akuangalie jinsi ufanyaji wako wa kazi, kama utaweza basi nitakuajiri.
Sawa sawa.
Ah, yani wewe yani hizi biashara wewe achana nazo. Wewe nenda nyumbani sasa hivi kabadilishe nguo. Hizi zina watu wake utafanya sasa hivi. Eh.
Sawa.
Unaonekana mjanja mjanja.
Sawa sawa.
Ya.
Samahani do, kuna trafiki ameletwa, amegongwa na gari akiwa kazini na hali yake sio nzuri, mbaya sana.
Sasa hebu fanyeni mpango, chukueni nini, mpelekeni mara moja wodini. Nakuja kumuona sasa hivi. Sasa hivi nakuja sasa hivi. Amekuja na nani?
Amekuja na ndugu zake wawili ambao wako hapo nje.
Okay, sasa mfanyie usafi huyo. Afu toa hizo nani zake zote. Mimi muda wangu umekwisha. Atakuja kukutana na dokta mwingine wa zamu anayekuja, sawa? Fanya hivyo mara moja.
Kazi siachi na narudi tena, kazi siachi. Fanya lolote ile ambalo unataka kulifanya, na kama hiyo ndoa bora ife.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe mwanamke wewe ni kichaa. Yaani wewe ni jini kabisa. Mimi nilikuwa na akili timamu na kumbe ni mpuzi na mpumbavu wewe.
Sasa ni bora uone mimi mpumbavu sina akili, lakini wewe aliyekutuma uguse simu yangu na kusoma meseji zangu ni nani kama sio umbea unakusumbua? Kakutuma nani usome?
Flora. Wewe ni mke wangu. Ina maana Flora mimi siwezi kushika simu yako. Siwezi kuangalia ujumbe watu wanaokutumia kwenye simu yako kama mke wangu. Okay, anyway, tuachane na hayo. Vipi kuhusu huyu bosi wako? Na kwa taarifa yako, nilikuwa nimesoma message zote na zingine nilikuwa nazifuta. Na nimeona, nimechunguza maongezi yote ulikuwa ukizungumza na bosi wako. Na ujinga wote nimeshauona. Sasa ninachokifanya sasa hivi, maamuzi ambayo nayachukua sasa hivi, nimeshajua dawa yako. Yatanifurahisha nafsi yangu. Na nitaishi kwa amani humu ndani. Nitakuchukulia kama takataka tu humu ndani. Mpuzi na mpumbavu mkubwa wewe.
Kumbe nimeshakugundua. Kumbe kipindi kile wakati nakutengea chakula, ukirudi hapa nyumbani unajidai yo, mimi nimeshiba sijui nini na nini. Kumbe umeshakula kwa wanawake wako kule umeshiba. Ukija hapa nyumbani unajidai umetulia. Sasa usinitishe wala usinibabaishe kwa chochote kile.
Hivi mwanamke ana akili timamu kweli huyu?
Sawa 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 le. Sawa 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 le.
Bwana Yoka, sikuelewi Bwana Yoka. Sielewi. Peleka. Ndio.
Aya.
Aya.
It's party time!
Eh? Shangaa mtu anainama huyu vipi?
It's party time!
Hello.
Hii ndio raha ya kuwa na kazi kama hizi bwana.
Swala ni hivi. Kama nilivyokuambia kwamba unitafutie gari. Yaani sio zidi milioni 30, yaani milioni 30, yaani sizidi na wala isipungue hapo. Sawa. Ndio maana pale nilishindwa kupokea kwa sababu nilikuwa sehemu yenye kelele. Sasa kama nilivyozungumza ya kwamba nataka gari isizidi milioni 30 na wala isipungue hapo. Bana. Aina gani? Hilo yani itanifaa. Yani msiwe na shaka. I see. Asante sana. Vipi babe?
Ina maana hujaridhika na mali zote ambazo ulizokuwa nazo mpaka uongeze gari lingine?
Unajua nini babe? Hebu sogea hapa kwanza kabisa. Elewa kitu kimoja ambacho nataka kukwambia. Kwanza hilo swali lako, ngoja nilielezee. Ile gari pale nimeshalichoka. Nataka nilisukume ninunue kitu kingine. Unajua yani tunatakiwa twende na wakati. Mabadiliko ni muhimu baby. Masuala ya kung'ang'ania tu na kuwa nyuma nyuma tu hii sasa hivi watu wanaenda na fashion. Unaona sasa hivi watu wako kwenye digitali. Kwa hiyo yale magari ambayo unaona kama inakuwa na hali ya analog hivi nataka kuzimika zimika ovyo. Bora ununue gari jipya, unanunua gari ambalo kidogo inaenda na digitali. Yaani mtoto kama wewe mzuri hivi, ukiingia mule yani unajisikia raha murua. Alafu wewe kitu ambacho kinakusumbua najua baby ni wifi. Ulijua labda anaongea na mtu mwingine. Unajua yani watu wenye pesa kama sisi Mambo kama haya, mambo ya mastarehe kama haya ndio yetu. Kwa mfano leo nina kazi fulani naenda kufanya kwenye night club moja kali kule Zanzibar kule. Yaani usiku wa leo. So no,
Zanzibar kuna night club kweli?
ziko lakini chache mno, chache. Sasa mimi unajua mtu kama mimi sisi hususan sisi usalama wa taifa. Nataka uingie pale, ukiingia night club pale, unaingia na gari kali. Kiasi kwamba watu wanakuona na mkwanja, lakini ukiingia na kigari tu kibovu kibovu, watu watajua kwamba amechoka huyu, atakushtukia mapema. Umeelewa baby?
Sawa mpenzi wangu, lakini unajua hayo sio maisha.
Maisha ni haya sasa, unataka uishi maisha gani baby? Hebu twende huko, acha wivu.
Shemeji, mbona usimame? Simama ucheze bwana.
Aisee, natamani kila siku ingekuwa Krismasi kama maisha yenyewe ndo haya.
Weka gambe.
Kula bata, kula bata.
Kidumu.
Kula bata. Mama.
Bana, nini mziki mbona unaisha from nowhere?
Kama kawa kama dawa.
Kati achana na mziki, kula gambe.
Jafi. Weka mziki.
Mziki.
Sasa baby, mbona hatujakula mpaka sasa hivi?
Sasa baby, ndafu utapata wapi mchana huu wote huu baby? Ndafu utatoa wapi? Wewe kama unacheka nini wewe?
Mapua nyekundu.
Basi mambo ya baby hayo.
Hapana chezea.
Elewi.
Leo ni furaha. Leo ni siku yetu.
Unajua watu wanasubiri sikukuu, eti wanasema kwamba sikukuu eti mpaka sijui ifike sijui tarehe ngapi zile zilizopangwa kwenye kalenda. Yaani ukiwa na hela tu ukiwa na hela tu
Sikukuu.
Sikukuu.
si ndo wazee wa kimbilio.
Kidumu. Kidumu.
Ukimkuta Lwama, Lwama mzungumzie.
Nifute jasho, nifute jasho.
Sema kama kawa kama dawa. Anajipendekeza.
Anapigwa.
Kazembe,
Na.
nimekuita nikueleze mambo ya kufanya na unisikilize kwa makini sana. Yule harudi leo wala kesho pale hospitali. Sasa nataka kukuambia ni ukipanda kizimbani useme maneno haya ambayo ninakwambia. Wakikuuliza kwamba wewe ulikubali yule msichana ulimwacha hapa nyumbani, ukatae. Halafu useme hawa askari walinilazimisha, walinipiga, wakalazimisha niseme kwamba alikuwepo hapa nyumbani. Lakini maana yangu sio kwamba yupo nyumbani pale nyumbani kwetu. Nilisema yuko nyumbani, nyumbani kwao, sio nyumbani kwetu. Lakini wao walinilazimisha lazimisha, wakanipiga pale, wakasema kwamba nimesema hivyo, lakini sikusema hivyo. Unanielewa vizuri?
Sawa.
Pale ni kizimbani. Lazima uwe yani uhakikishe kwamba unasema vitu kwa uhakika, sio kucheza cheza mwili hivi. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa ukisema pale mimi nimelazimishwa, nikasukwa sukwa, nikasukumwa, lazima hakimu atakuwa anaandika pale kwamba hawa wamemlazimisha. Na mahakamani ndio mahali pa kusema ukweli, na pale watu wanachukulia sheria. Kuna wazee wa baraza pale, kuna watu wengine wanaangalia jinsi utakavyozungumza, na wanaangalia akili yako na uso wako jinsi unavyoongea, watachukulia hivyo. Umenielewa?
Ndio.
Na hili swala litakwisha kabisa moja kwa moja. Sio swala la kwamba ukishakataa pale, watu wanatafuta ushahidi, wanakwenda kwenye ushahidi. Wakiangalia ushahidi wanasema kweli huyu kijana atakuwa amelazimishwa kwa tabia za hawa askari. Atasema kwamba umelazimishwa. Kwa hiyo lazima uwe na akili hiyo. Maana yangu ni hiyo. Hakikisha unakataa na unatoa ushahidi wa kukataa kwamba ulilazimishwa. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mzee.
Mimi nikisema halafu unafika hapo unasema vitu vingine, mimi najitoa na nakaa pembeni. Unakwenda unafungwa. Ukifanya ujinga unafungwa. Na mimi nakaa pembeni. Lakini haya ninayokuambia ukiyafuata vizuri, hata mimi nitakusaidia.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa mzee.
Kaendelee na shughuli zako.
Sasa mzee, kuhusu Irene inakuwaje?
Wewe una matatizo unazungumza swala la Irene. Irene wa nini tena? Amekutia matatizo tena unataka kuuliza swala la Irene. Nenda kufanya shughuli zako. Wewe namna gani wewe?
Bwana mke wangu, gazeti la leo lina taarifa muhimu sana. Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameteua baraza la mawaziri. Yani linavutia mno.
Wewe umelivuta nalo.
Mna sura mpya chache zimeingia humu. Kwa hiyo inaleta changamoto.
Kwa hiyo wataziba mapengo ya wale wengine.
Yaani hii itasaidia sana kutokana na migogoro yote iliyojitokeza hapa katikati.
Safi, kafanya vizuri. We vipi? Unaumwa?
Vipi na hilo pango ulikuwa unakwenda?
Na maongezi na nyinyi ya mwisho leo.
Vipi? Unataka kusafiri?
Haya.
Kaa basi utueleze hapo.
Kaa hapo basi uongee.
Sikiliza baba. Na mama nisikilize pia. Hivi baba, wazazi wako walikuchagulia kumuoa mama? Au ni wewe mwenyewe ulimpenda na ukaamua kumuoa?
Mimi sijui unamaanisha nini. Lakini ni hivi. Mimi wakati namuoa mama yako, babu yako, bibi yako, yaani nikimaanisha baba yangu na mama yangu tayari walishakuwa wameshafariki wao.
Ili na mimi nifuate nyayo zako. Kabla sijaolewa, inabidi wazazi wangu wote wawili mfariki.
Ebo? Wewe unalana nini? Au umeingiwa na shetani? Mpumbavu mkubwa wewe. Ina maana umekuja na mpango utuue, sio? Eh? Mimi naye.
Wewe ni mzee tajiri mume wa mama.
Baba nini?
Kelele sasa kusikia kauli yako. Mtoto umelilea vibaya ili hapa mpaka limekuwa gaidi hata kutoa roho zetu. Hapo msamee mtoto. Wewe si unataka
Bwana nao usitubabaishe hapa ndani. Kwani vipi?
Hii nyumba hii ina familia yangu ina mimi.
Wewe umekuwa naona unatusumbua sana hapa.
Hii familia za watu zingine ziko kama hivi au hapa hii familia yangu mimi. Mimi sina shetani gani sijui. Alafu wewe mpumbavu mkubwa leo. Yaani usitoke huko mpaka nitakaporudi kazini. Ukiwa na njaa, shauri yako, hata ukitafuna godoro hii utajua wewe mwenyewe.
Unajua nini Maria? Wateja wetu hawa kibongo inabidi sisi wenyewe ndio tunawakarimu wateja.
Sawa, Lina, unajua kwa sababu gani? Hii ndio kazi yetu na ndio maisha yetu. Tumeamua kazi hii tuifanye. Inabidi tu lazima wateja tuwakarimu. Sababu tukiwa na kauli mbaya, tunaweza tukawa tunapata sifa huko mtaani, alafu tunakuwa hatujafanya kitu.
Ni kweli. Na siku kingine sikiliza Maria. Si unakumbuka yule dada ambaye amekuja jana hapa? Yule dada ni mkorofi. Nikasema sipati picha angekutana na mtu mkorofi. Lakini mimi nilimtuliza akatulia.
We, yule dada si tunakaa naye kule mitaani kwetu, yule dada ni mcharuko. Unajua ni mcharuko, yaani mtaa mzima pale tuna muhala.
Eti
Yaani ndio maana mimi jana nilikuwa nimekaa kimya tu, hata nilikuwa siongei kwa sababu yule dada namfahamu vizuri.
basi ndio maana alivyokuona yeye akawahi kutoa hela.
Ndio unajua kuishi na watu ndio hivyo bwana.
Mpenzi wangu.
Niambie cha moyo wangu.
Nimekumisi.
Unipite mimi.
Kweli.
Haki ya Mungu.
Sasa sijui mimi naona bora tujifunzie nje kwa sababu mazingira naona kama Mary. Huyu ni shemeji yako mwenzangu, ni mpenzi wangu sana. Amekuja hapa kwa ajili yako, sawa? Kwa utakapomwona sehemu yoyote ile, amini umekutana na shemeji yako, sawa?
Mimi perfect.
Basi bwana, inatosha.
Usijali.
Si tupo nje kidogo tuna mazungumzo.
Ah, umezidi bana.
Wewe tembea, mbona mmesimama?
Lina, naomba unisikilize kwa makini sana. Na sio kunisikiliza tu, ya kuingia akilini mwako na kichwani mwako.
Yaani usijali kwa hilo mpenzi wangu. Niko kwa ajili yako na ninakusikiliza kwa kila kitu. Ah, jamani.
Lina, mimi nina jeraha kubwa sana moyoni mwangu kuhusu mapenzi, ila kila ninapokuwa na wewe huwa nafsi yangu inakuwa na amani kabisa. Hivyo basi nahitaji kuhamia kwako.
Kweli Festo?
Ndiyo Lina wangu.
Festo mimi sitaki, siamini kweli.
Sasa hutaki nihamie kwako?
Festo unanitania.
Ah, hebu amini basi hivi, naomba amini. Wewe cha moyo wangu.
Jamani, kweli mpenzi wangu unanipenda.
Yaani nikiwa na wewe najisikia amani kweli kweli yani.
Lakini sasa kama unahitaji kuja kukaa kwangu, familia yako, mtoto wako itakuwaje? Labda
Usijali kuhusu hilo. Ni kweli Kiduku nampenda sana, lakini yule mwanamke namchukia sana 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 sana. Sihitaji hata kumwona mbele ya macho yangu, sihitaji hata kidogo. Mwache hangaike mwenyewe. Kwa vile nimeshakuwa na Lina ambaye ananifaa ndani ya moyo wangu, sitaki hata nikumbushe machungu ya mwanamke, sitaki hata kumuona hata kidogo. Kwa nini? Hata nipo na wewe, mtoto kama wewe. Ninachokuomba, naomba utafute chumba, na kama ikiwezekana sio chumba tu, vyumba hivi, kimoja takaa Kiduku, kingine nitakaa mimi na wewe. Lakini kuhusu mwanamke naomba usiligusie kabisa swala hilo, mwache na maisha yake, usije kuhusu hilo.
Festo, yani siamini jamani.
Naomba amini.
Jamani.
Cha moyo wangu.
Nahisi sasa, nisikilize, nahisi sasa na mimi kidogo naanza kupata ile furaha ya maisha niliyokuwa nahitaji. Maana hata mimi nimetendwa sana. Yaani nimeumizwa sana ninapokuambia. Nahisi sasa na mimi naanza kupata furaha ya maisha jamani. Ngine baby, hizi ndevu unaonaje ukizitoa?
Kwa vile nipo na wewe, umenipa ushauri, siwezi kukataa hata kidogo, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu.
Tena ninakupeleka mwenyewe saluni wewe ukazitoe hizi ndevu. Maana ukienda mwenyewe wewe nahisi kama vile hutozitoa.
Nitatoa zote, yani kwanza ukiniona siku nyingine zote nazitoa zote, sitaki hata kidogo.
Yaani nikikuona nazo.
Sitaki. Wewe cha moyo wangu tena.
Basi sawa baby.
Wewe ndio tunda langu, kwa sababu ukiniambia kitu chochote siwezi kukatalia.